Wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Unajiuliza hapa nina maana gani, mtazamaji wa Kahoza TV? Basi wacha nikwambie hili. Baada tu ya tuzo kutamatika hapo usiku wa jana, tuzo za TFF, bwana nikwambie, moja ya watu ambao wameonekana wakizungumzwa haswa ni Hamisa Mobetto, yeye na mchezaji wa Yanga ama star wa soka kutoka katika viunga vya Jangwani pale, si mwingine ni Stephane Aziz Ki. Bwana, picha mbalimbali zimeonekana, picha mbalimbali zimetembea, watu wakijiuliza kuna nini baina ya mrembo Hamisa Mobetto katika usiku ule wa tuzo za TFF, yeye na star wa soka wa Yanga Stephane Aziz Ki. Na baada ya hapo tu watu wakajiuliza ni nini Hamisa ameongea, hiki ni nini ambacho amekizungumza Hamisa baada tu ya Stephane Aziz Ki kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kwa maana ya MVP, kisha kupata ofa ya kwenda Dubai usiku akiwa anapewa ofa ya kwenda kwenye mapumziko pale Dubai akiwa amepewa ile 4 nights lakini 5 days. Sasa Hamisa alionekana akaulizwa na mwandishi Ahmed Abdallah kutoka kwenye moja ya kituo cha utangazaji hapa nchini, je, unakwenda na Stephane Aziz Ki Dubai? Yeye akasema yes, I will go. Kisha Aziz Ki alipoulizwa akasema kama asikii. Sasa hili limewacha watu midomo wazi na kuuliza kwani kuna nini baina ya Stephane Aziz Ki pamoja yeye na mlembo Hamisa Mobetto. Tunatambua wote kwa usiku wa jana Aziz Ki ulikuwa ni moja ya usiku mzuri kwake baada tu ya kufanikiwa kushinda tuzo mbalimbali, tuzo tatu akizinyakua. Lakini gumzo ni hili la Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Watu wameendelea kuuliza kwani kuna nini? Labda wewe mwenzetu unafahamu, lakini sasa ngoja nikwambie. Kwenye kipindi cha muda mchache, wakati ambapo ligi ilikuwa imesimama, lakini pia wakati ligi inachezwa, Hamisa ameonekana kuwa karibu sana na Stephane Aziz Ki. Watu wakafikia hatua ya kusema ya kwamba siri iliyokuwepo baina ya hawa wawili huenda wakawa wanahusishwa na mahusiano, lakini sisi hatuna uhakika, hatulijui hilo, tupo pembeni kabisa. Lakini huenda pia ni masuala ya kibiashara, kwa sababu watu walikwisha kushuhudia matangazo mbalimbali yakifanywa na wawili hawa. Watu walifikia hatua ya kusema kwamba kama Stephane Aziz Ki hivi tayari ameshapata shemeji wa taifa kwa maana ya Mobetto, na Mobetto ameshaleta shemeji kutoka pale kutoka pale kwa wananchi Yanga Sports Club. Sasa wewe akili yako inawaza nini? Je, Hamisa ni shemeji yetu kwa Stephane Aziz Ki na Aziz Ki ni shemeji yetu kwa Hamisa? Mimi na wewe hatufahamu, lakini ngoja tu nikwambie ya kwamba mambo yalivyo ni hivi. Hamisa na Aziz Ki, uhusiano uliopo baina yao wanaufahamu wao wenyewe. Lakini tuandikie kwenye maoni hapo juu, unadhani na unauzungumziaje ukaribu? Tuandikie kwenye comment hapo chini, unauzungumziaje ukaribu wa Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki? Nikukumbushe tu, hii ni Kahoza TV, usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa yetu. Na nikumbushe jambo kubwa linakuja hivi karibuni kupitia Kahoza TV.